Haleluya, Jehova Bwana asifiwe kwa utukufu wa jina lake. Tena katika majira haya ninakusalimu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asifiwe Bwana mwenye uweza mkuu na neema iliyo kuu. Karibu sana katika muda huu mzuri ambao ni sawasawa na muda wa mashambulizi, ni muda wa vita, maombi ni vita. Karibu tuingie sasa katika jina la Yesu na pokea neno ambalo utaingia nalo sawasawa na silaha ya kuangamiza, kuvipiga vilivyo vya giza, vilivyo vya hila mbaya yoyote ile katika dunia. Yeremia 29, Yeremia 29 mstari ule wa 11, neno la Mungu nasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Amina. Mungu anatoa ahadi hii, anatuhakikishia kwamba yeye anatuwazia mawazo yaliyo mema kabisa. Hata sasa hivi wakati huu inawezekana uko kwenye mvurugu fulani, msukosuko, au kukata tamaa, au kuchoka, au mashambulizi fulani, au kuna mawazo mabaya umewaziwa na wanadamu, au wewe mwenyewe sasa unawaza mabaya, lakini Mungu yeye anakuwazia mazuri, anatuwazia yaliyo mema, ana mpango mzuri na maisha yetu. Mungu ana mkakati mzuri, anataka tufanikiwe, anataka tubarikiwe, anataka tuinuliwe. Sasa kuna kitu cha kusimama kuangusha, kuangusha kwa sababu, kwa nini? Kuna wanaokuwazia mabaya. Inawezekana hata wewe mwenyewe umekuwa unajiwazia mabaya, lakini ama inawezekana sio hivyo, kuna watu wanakuwazia mabaya na wanakutazama kwa mtazamo tofauti. Inawezekana ni mtumishi wa Bwana, lakini kuna watu wana mawazo tofauti. Sasa ni vizuri sana kuangusha na kuharibu na kuvuruga. Ukisoma Wakorinto wa pili 10:5 anasema tukiangusha mawazo, unaona, anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Angalia neno lile kwamba na tukiangusha, anasema tukiangusha mawazo, tukiangusha mawazo na kila kinachoinuka kilicho kinyume. Kumbe kuna mawazo ya kuangusha, kuna nguzo zilizosimamishwa za mawazo ambazo ni mawazo mabaya, makusudi mabaya kutoka kwa yule mwovu shetani, au kwa watu wenye hila, au kwa watu ambao wanakuwazia yasiyo sawa. Na Mungu hapa anaonyesha kwamba yeye anatuwazia yaliyo mema. Sai kwa jina la Yesu Kristo ninavuruga kabisa, na wewe ingia kuvuruga kwa neema ya Bwana Yesu. Bwana akurehemu, Bwana akutakase, Bwana atutakase na kutufunika kwa damu yake saa hii katika jina la Yesu Kristo. Atupe tena kibali chake na nguvu zake na malaika wa ulinzi na jeshi la malaika katika jina la Yesu. Nashambulia na kupiga nguzo zote za mawazo mabaya, nashambulia kwa jina la Yesu. Na wewe shambulia, sema unashambulia, tuangushe sasa pamoja kwa jina la Yesu. Simama kama ni kitandani, inuka. Oh, popote ulipo sasa endelea. Kama huwezi kusimama kwa sababu ya maumivu na ugonjwa, hapo hapo sasa kitandani sema ninaangusha kwa jina la Yesu, nami naangusha kwa jina la Yesu kila kilichoinuka, minguzo yote iliyosimamishwa ya mawazo mabaya ambayo ni lengo la kukuzuia au kukuharibia au kukuangamiza, mimi ninaipiga kwa jina la Bwana. Kila mawazo mabaya ambayo tumewaziwa, kila mipango mibaya ambayo imepangwa ili tushindwe kuendelea kumtumikia Bwana Yesu, ili tuzuiliwe, ili kwamba tuchoke katika kumtumikia Yesu, ili tuchoke katika imani, na piga kila kinachoinuka kilicho kinyume na mawazo ambayo tumewaza safi au na kusudi la Mungu alilotuwazia, ninakipiga na kuangusha kwa jina la Yesu Kristo. Mawazo mabaya na vita vilivyopangwa juu yako na vipigwe, vivurugwe vyote sai usiku wa manane katika jina la Yesu. Ni usiku wa manane. Nguvu ya msalaba ikuwezeshe sasa, Roho Mtakatifu na nguvu zake zikujaze, na yapiga mamlaka ya kuzimu ya kipepo kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye malango yetu, kwenye malango ya kwako hapo. Napiga malaika waje, malaika ulinzi, malaika na washambulie sasa na kuivuruga kazi ya adui iliyowekwa na mipango yote inayoendelea sasa ya kichawi, ya kipepo, madhabahu za kichawi zinazofanya ibada juu yetu au juu ya kanisa, juu ya watoto wako, juu ya maisha yako, na zipige Madhabahu kwa madhabahu ya Bwana Yesu Kristo, madhabahu ya Kalvari, kwa damu ya msalaba, na piga ibada zao zote, malogezo yao yote, mawazo ya mauti, mawazo ya kushindwa, mawazo ya kuaibishwa, mawazo mabaya wanayoyawaza, na yapiga hayo mawazo mabaya kwa jina la Yesu, yaharibike. Hawatafanikiwa juu ya mawazo mabaya wanayoyawaza juu yako, na inawezekana wamekunenea mabaya, na inawezekana wamenena mambo ambayo sio sawa sawa. Nafuta kabisa, nafuta kile walichokiwaza na wanachokiwaza, chochote ambacho wamefikiria kinyume, na amuru kiondoke sasa. O Baba yetu, asante kwamba unatuponya tulipowaziwa mabaya na tumenenewa ambavyo sivyo kinyume na utumishi. Nami naamuru sasa kuanguka hizo nguzo na mawazo hayo na hiyo mipango naipiga katika jina la Yesu. Vunjika, bomoka, haribika kwa jina la Yesu. Malaika pita kwenye anga, pita kwenye ardhi, malaika pita, shambulia, vuruga, vuruga, vuruga mipango yote, pangua, pangua na angusha na vuruga, isisimame hata moja, lisisimame la kwa hata moja. Bwana Mungu anatuwazia yaliyo mema, nawe Baba umesema tutakapokuita nao utaitika, e Bwana. Yeremia 29 mstari wa 12, nawe umesema e Bwana, nasi tutakuita, tutakwenda na kuomba, nawe utasikiliza. Na mstari wa 13 Mungu Baba umesema nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Na sasa Baba tunakutafuta hata usiku, tunakuomba Baba, hata saa hii tena tunakuita Bwana, asubuhi, mchana, usiku, jioni tunakuita Baba, kwa huruma na rehema. Oh, kwa msaada wako, kwa huruma zako tuhurumie, hurumia watoto wako, hurumia e Bwana, na ukaponye kwa uponyaji, kwa uweza wa jina lako. Ninaomba kaponye kaokoe, ninaomba kaponye kaokoe saa hii e Bwana, yale yanayoendelea kipepo na yavuruga na ya piga kwa jina la Yesu, yaharibike, yatoweke, yaachie malango yetu, familia zetu kwa jina la Yesu. Bwana akubariki, akuponye. Bwana akuangazie na nuru za uso wake. Bwana na akufadhili, akuinue. Moto ulaopite kwenye malango yako, moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kila kitu cha giza kiharibike kwa jina la Yesu. Mitego ya kichawi na ivunje iharibike, mipango ya kuzimu na ipige iharibike, mbinu za kipepo na zipiga kwa jina la Yesu. Neno la Bwana ni moto, moto ulao. Neno la Mungu wetu ni moto ulao. Neno lako Mungu wetu ni moto ulao. Neno lako ni upanga wa kukata, tena ni nyundo ya kuvunja vunja ngome zao na nguzo zao za mawazo mabaya. Yaanguke mawazo mabaya na makusudi mabaya yaliyotengenezwa usiku ofisini kwako, yakaanguke yakavunjike, wasiweze kusimama. Oh, kwenye huduma yako, kwenye utumishi wa kumtumikia Yesu, kila kibaya walichosimamisha na wanakuwazia tofauti na wana mawazo kinyume, hayatakuwa. Bwana ni Mungu wa rehema, mwenye kurehemu, mwenye upendo wa kipekee, Mungu Baba wa utukufu, kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa kuwa utuache tukaibika. Asante Baba kwa sababu umesimama nasi na kazi yako itaendelea, utumishi utaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki, Bwana akuvike uwezo na nguvu unapoendelea kuomba, unapoendelea kumuita, endelea, endelea, endelea kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuvikwa na nguvu, endelea hata kuniombea na mimi pamoja na timu yote tunayoelekea kwenye huduma kule Manyara, kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zikatawale na mapenzi ya Bwana yakatimizwe. Nami naendelea kukuombea ubarikiwe. Waza mawazo mazuri kwa Bwana, usiwaze mawazo mabaya, usiwaze kushindwa wala kuanguka, usiwaze kufeli, usiwaze kufa, usiwaze kote kote kote. Waza yaliyo mema, waza kwa utukufu wa Bwana, yaliyo ya utukufu wa Bwana siku zote za maisha yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kuamini, amini, amini. Sasa haleluya.